Na msikilizaji, karibu tuwe sambamba kwenye Pata Ufahamu. Wakati huu kuwa tu sambamba pamoja nasi ili basi uweze kujifunza mambo ya rohoni, lakini pia mambo ya mwilini ambayo yatakujenga katika maisha yako. Mimi naitwa Lucia Sylvester Nyamasheki, lakini wadhamini ni kanisa la Christian Gospel Revival Assemblies GRA. Kwa leo tunapata ufahamu kuhusu mwenye haki atastawi, mwenye haki atastawi. Shalom, shalom mtu wa Mungu.
Shalom, shalom.
Shalom Maranatha.
Amina.
Karibu.
Basi ngoja tumshukuru Mungu. Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, tazama mbingu zimejaa utukufu wako. Malaika na maserafi na makerubi na wale wazee 24 wanaimba hosana juu mbinguni, mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana wa majeshi, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, aliyevaa mwili akaja akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wa Mungu Baba. Na ndivyo tulivyo, tunaitwa wenye haki, tunaitwa watoto wako, kwa kuwa ilikupendeza wewe utuzae kwa njia ya imani katika Roho, na utuzae mara ya pili, tuuzaliwe tuweze kuwa wana wa ufalme. Na kwa kuwa sisi ni wana wa ufalme, tuko tayari kujenga ufalme wako, na tuko tayari kuangusha mamlaka za giza, ufalme wa giza, mamlaka za giza, na hata wakuu wa anga, wa uweza wa anga, wote wanaangushwa, wachawi na mawakala wote wa shetani wanaanguka, kwa sababu tupo wana wa Mungu ambao kazi yetu ni kuhakikisha ufalme wa Mungu unajengwa na kupandwa kwenye mioyo ya watu. Asubuhi ya leo, wana wa Mungu, nuru ya Kristo ikawaangazie, na mahali popote walipo, japo wanatembea wameinama, wako gizani, wengine wanahitaji kuponywa, wengine wanakutana na masaibu katika maisha. Baba, ninaomba nuru yako ikawaangazie, watoke katika giza na katika kuonewa na katika kuteswa, katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Na katika kunyokewa mambo yetu, maana yake ni neno la kinabii ambalo linaonyesha wenye haki watastawi, watang'ara, watairithi nchi, watatawala mataifa, watamiliki uchumi wa nchi. Mtume Yohana akimwombea mpenzi wake Gayo anasema hivi: mpenzi, napenda ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa lugha ya Kiingereza tungesema ni total package, sio full package, total package. Maana yake total package imejumuisha vitu mbalimbali. Na anapomwombea mpenzi wake Gayo juu ya kufanikiwa katika mambo yote, kuwa na afya yake kama roho yake ifanikiwavyo. Unaweza ukakuta mtu ni mtu wa kiroho sana, hajawahi kutenda dhambi au hajawahi kumkosea Mungu katika mawazo yake baada ya kuokoka, lakini bado kuna mambo fulani anapungukiwa. Kuna zile zinaitwa lacks, yani kupungukiwa na vitu, kupungukiwa na mahitaji ya lazima au ya muhimu kwenye maisha. Sala hii au maombi haya ya Yohana kwa Gayo, aliona kwamba roho yake imefanikiwa. Kweli ni mtu wa kiroho. Huyu mtu anahitaji kuwa na afya, akaiombea afya yake, lakini akamwambia afanikiwe katika mambo yote. Unaposema mambo yote ni toto, ujumla wake wa mahitaji yake ya lazima ya muhimu kwenye maisha, kukutanishwa na watu wengine, kupendwa na watu wengine, kuishi maisha ya amani na furaha, kuishi katika hali ya utoshelevu. Wakati Mungu anaposema na kanisa kwamba mwenye haki au wenye haki watastawi au watang'ara kama jua au watakuwa kama mwangaza, maana yake watakuwa ni kielelezo. Kielelezo juu ya nini? Una sheheni au umeshehenezwa vitu vyote vya lazima vya muhimu kwenye maisha: chakula, mavazi, malazi, Afya, kuwa na familia, watoto, ndoa na kadhalika na kadhalika. Masuala mengine yanajumuishwa katika mambo yote. Afya ni jambo la muhimu sana. Kama kuna mapungufu kwenye afya, maana yake hata kama utafanikiwa kwenye mambo yote na pia kiroho, lakini afya yako ikawa ina mgogoro, bado huwezi kuenjoy maisha. Mungu anaposema mwenye haki atastawi, anamaanisha kwamba atakuwa ni mfano au kielelezo cha maisha ya utakatifu, maisha yenye amani, maisha yenye furaha, maisha ya haki. Tunapoitwa wenye haki, maana yake ndicho chanzo cha mema, kuitwa mwenye haki. Anasema ufalme wa Mungu sio kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Kwa hivyo tunapohesabiwa haki kwa njia ya imani katika Kristo Yesu, tumefanywa wana wa Mungu tuweze kuyashiriki au kuyala mema ya nchi tukiwa bado duniani. Vitu hivi havipo kwa wazungu tu au Waarabu au Wahindi au Wachina. Mambo haya ni wanadamu wote wanatakiwa waishi maisha ya ustawi. Ustawi maana yake kukua, kupevuka, kukomaa kiroho na kuonyesha hali ya kunawili, kushamiri na kuwa na furaha au mtu mwenye furaha katika Roho Mtakatifu, na ukipendeza na ukifanya mambo mazuri mbele za wanadamu, kupata kibali, akili nzuri na kuwapendeza wanadamu na Mungu. Ndio maana anamwombea Gayo afanikiwe katika mambo yote, kuwa na afya yake kama roho yake ifanikiwavyo. Wengi sana tunakazania mambo ya rohoni tu, mambo ya kiroho tu, kufunga na kuomba tu, lakini mambo ya adili ambayo tunatakiwa kuwa nayo na kuyatekeleza au kuyatimiliza hatuyagusi. Jana nilikuwa nafundisha somo hili, lakini leo nalifundisha kwa namna nyingine ambayo labda unaweza ukanielewa zaidi. Roho Mtakatifu amekusudia kumfundisha mwana wa Mungu kwa namna ambayo Yesu Kristo alivyoweza kuukomboa ulimwengu huu tangu mwanzo, na namna ambavyo aliendelea kupigania maisha ya watu au maisha ya watu walioko ulimwenguni. Yesu alikuja kwa ajili ya kutafuta watu wake ambao walikuwa wamepotea, watu wake ambao walikuwa wamepoteza utu wao, maisha yao, amani yao na furaha yao, ili awarejeshee furaha. Na hata ukisoma kitabu cha Isaya, ukiona mission ya Yesu, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, kuwatangazia mateka uhuru wao, kuwafungua wafungwa walioko magerezani na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Ukiangalia maneno ya Yesu ambayo yeye alikuja kuyatekeleza au kuyatimiliza, ni kuhakikisha watu waliokuwa gizani. Anasema wale waliokwenda katika bonde la uvuli wa mauti, nuru kuu imewaangazia. Maana yake watu hao waliteseka. Leo watu wengi bado wanaishi kwenye karne ya ujima, wanaishi maisha ambayo hayaeleweki, na wakati huo huo wameokoka. Hao hivi ni Mungu yupi ambaye anaweza akamuokoa mtu na baada akaendelea kuteseka? Unaweza ukasema Yesu alisema duniani mnayo dhiki, au ulimwenguni mnayo dhiki. Anasema lakini jipeni moyo, yeye aliushinda ulimwengu. Ni kweli, lakini hajasema tuendelee kuishi katika dhiki. No more, no more pain. Kwa hiyo sio kila siku tuendelee kuumia, kuumizwa au kuteseka. Kazi ya Mungu ni kuhakikisha mtu aliyekuwa mwenye huzuni apate furaha, mtu aliyetembea katika bonde la uvuli wa mauti apate kukombolewa kutoka kwenye mauti yake, mtu ambaye aliishi katika uchache apate wingi. Ukiangalia Biblia inazungumzia habari ya mtu kuneemeshwa. Ndio maana ya neema. Neema ni kumfanyia mtu hali ya utoshelevu, hali ya wingi badala ya uchache. Wenye njaa wapate shibe, walio na huzuni wapate furaha.
Ndiyo kazi ya Mungu. Anaposema mwenye haki atastawi. Nilipokuwa ninatafakari jana wakati ninaandaa somo la ujumbe wa Jumapili, nikakutana na ujumbe unasema Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwa nini Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele? Lakini bado kuna watu ndani ya kanisa hawajamuona Yesu ambaye alileta wokovu kwao. Bado wanaendelea kumuita huyo Yesu aliyeleta wokovu such a way hajawahi kuwaletea wokovu. Bado watu wanataka wokovu. Bado watu wanautafuta wokovu kwa gharama zao wenyewe. Kumbe yuko mtu aliyelipa the penalty of sin, the penalty of guilt conscience. Kwa hiyo Yesu alikuja kutulipia gharama za hukumu ya dhamiri ambayo tulikuwa nayo, mashtaka ambayo tulikuwa tumeandikiwa, akayafuta, akayagongomelea katika ule mti wa aibu au msalaba wa mateso. Kwa hivyo sisi wana wa Mungu tuliookolewa au tuliokombolewa kwa damu ya Yesu tunatakiwa kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Maisha yanayompendeza Mungu ni kuwa na utoshelevu katika kila nyanja kwenye maisha yetu. Mungu hajasema tuendelee kulia, tuendelee kuteseka. Anasema maana nitayafuta machozi yenu. Yeye yuko tayari kukufuta machozi kwa sababu ameona umeendelea kulia, umeendelea kuteseka. Kama Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele, kwa nini asiwe huyo huyo aliyeko Marekani, asiwe yeye yule aliyeko Uingereza, asiwe yeye yule aliyeko Urusi, asiwe yeye yule aliyeko kwa Wachina, asiwe yeye yule aliyeko Nigeria au Uganda au Kenya? Yesu habadiliki. Yesu anabadilisha. Yesu anataka watu waamini. Yesu anataka watembee watu wake watembee katika neno lake. Anasema mkilishika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Leo watu wake hawalishiki neno. Mimi nimekuwa nikiangalia sana hata kwenye madhabahu ya ukombozi na urejesho. Watu wengi wanajihudhurisha kwenye madhabahu, lakini wanapotoka wanaondoka na makelele, wanaondoka hawana amani, kwa sababu kuna vitu ambavyo wamevipokea baada ya kupokea ujumbe. Unawezaje kuwa mwenye haki uliyestawi? Unawezaje kuwa mwenye haki uliyeng'ara kama jua, au uliye na mwangaza, au anayemiliki au anayekula matunda ya matendo yake, kwa maneno yako ya kubomoa kile ambacho Mungu amekijenga kwenye maisha yako? Nilipokuwa na tafakari, nikasoma neno la Ufunuo kitabu cha sura ya 3 mstari wa 18, anasema hivi: ninakupa shauri ununue dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane. Nunua dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Kumbe watu wa Mungu hawaoni, na ndio maana Mungu anatushauri tununue macho, tupake macho yetu tupate kuona. Kuna vitu vingi hatujaviona kwa sababu hatujawa wenye haki, au hatujui kwamba sisi ni wenye haki. Tumefanywa haki ya Mungu kwa sababu yuko aliyefanywa haki, aliyekuja kutuhesabia haki. Tumehesabiwa haki kwa njia ya imani. Kwa hivyo kama wana wa Mungu, leo tunaishi kwenye mateso, tunaishi kwenye shida na taabu. Misiba haikomi, vilio havikomi, mateso hayakomi. Tuendelea kuishi katika magereza, wakati Yesu alishatukomboa kutoka magerezani. Yesu alisharudisha mateka yake na alisharudisha nyara zetu, alisharudisha vitu vyetu. Ndio maana ya ukombozi na urejesho. Watu wengi hawataki kurejeshwa au kurejeshewa. Watu wengi hawataki kukombolewa, wanataka waendelee kuishi kwenye mateso ya gereza. Gereza ni torati ambayo bado watu wanaishi kwenye torati, wanaishi kwenye sheria. Kamba za uovu ni torati ambayo imeendelea kuwafunga watu. Maana torati ni mkono wa mauti, ni mkono wa kifo, inataja habari za mauti. Lakini kwa sababu tumeneemeshwa katika neema hii ambayo tumepewa na Mungu, ili tuweze kuishi katika maisha ya uzima na milele. Anasema neema ilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Neema na uzima, kweli na uzima ilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Na ndio maana tunahitaji kujua chanzo cha mafanikio ya mtu, chanzo cha utoshelevu wa mtu ni Kristo, ambaye ni siri ya Mungu, ni nguvu ya Mungu, ni utajiri usiopimika uliojazwa katika neno la Mungu ambaye ni Kristo Yesu. Kama Mungu anashauri mtu wa Mungu anunue dhahabu safi au iliyosafishwa, anunue mavazi meupe, anunue dawa ya kupaka macho apate kuona vitu asivyoviona. Leo nataka tujifungue kutoka kwenye utumwa wa mawazo, kumuona Mungu mdogo. You have a big God, lakini unafanya mambo madogo. Una Mungu mkubwa lakini asiyeweza kufanya vitu vikubwa. Bado tunamdai Mungu, bado tunamlazimisha Mungu. Kuna siku nilifundisha somo, usimwajibishe Mungu, muache afanye kazi yake. Watu wengi tunamshurutisha Mungu, tunamlazimisha Mungu such a way hayupo au asikie, maana amesema mimi si kiziwi, mimi sio kipofu. Ni Mungu asiyekuwa mbali, ni Mungu aliye karibu, ni Mungu anayesikia. Hawezi kukuumba akakuweka duniani alafu akakutesa. Ni sawasawa na baba anayezaa watoto wengi, alafu akishawazaa wale watoto anawatelekeza, anaacha kuwapa mahitaji. Kama baba wa duniani anajua kuwapa watoto wake mahitaji ya lazima, kama Yesu alivyosema, baba anajua mnavyovihitaji. Baba wa mbinguni yuko tayari kukupa mahitaji yako wewe mwenye haki ili ustawi. Na ndio maana amekupa afya, unanisikiliza sasa hivi. Na ndio maana amekupa uwezo wa kuamini. Amekupa uwezo wa kumwamini Yesu na kuliamini neno lake na uliishi hilo neno liweze kukaa ndani yako. Na hilo neno ndio litasababisha kuweza kutumia kanuni ya kufungua mbingu. Anasema, tazama nimewapa funguo za ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo tunao ufunguo au tunazo funguo za ufalme wa mbinguni tukiwa hapa duniani, ili mema ya nchi ambayo yametajwa tuweze kula. Tunapokaribia kumaliza mwaka wa kula mema ya nchi, lazima utumie funguo za ufalme, master key, ambayo ni sawasawa na password ambayo jana nilifundisha kwamba lazima utumie password ili kuweza kuyapata mema ambayo Mungu aliyakusudia. Na nilipokuwa na tafakari, nilisoma mistari mingi, na mistari hii labda ninaweza nikarudia kidogo. Kwa the righteous will flourish. Flourish maana yake ni kustawi, kung'ara, kushamiri, kustawi juu ya nchi. Ndipo wenye haki watang'aa kama jua katika ufalme wa Mungu. Kitabu cha Mathayo sura 13 mstari wa 43. Ufalme wa Baba yao, mwenye masikio ya kusikia na asikie. Tunawezaje kung'ara? Ndipo anasema ndipo wenye haki watang'aa kama jua. Ni baada ya mtu kujua, kutambua kila ambacho ameandaliwa, kila ambacho amepewa, kila ambacho anajua namna ya kukitumia, kila ambacho anaweza kukifurahia, maana kimetoka kwa Mungu. Mungu hawezi kukupa kitu kibaya, Mungu hawezi kukupa nge. Yesu anasema Baba wa mbinguni, ukimuomba mkate atakupa jiwe, ukimuomba samaki atakupa nyoka, ukimuomba yai atakupa nge. Amezungumza vitu vitatu: mkate, samaki, yai. Lakini kuna nge, kuna nyoka, kuna mawe. Na watu wengi wanaishi katika mawe, wanaishi katika nyoka, wanaishi katika nge. Unapoitwa mwenye haki, unatoka kwenye ulimwengu wa nyoka, ulimwengu wa nge, ulimwengu wa kula mawe. Kula mawe maana yake ni ugumu wa maisha. Nge na nyoka ni mateso.
Ni maumivu ambayo unayaishi. Wana wa Mungu, tunahitaji kumtafakari sana huyu Kristo ambaye ni siri ya Mungu, ni ufalme wa Mungu, ni utajiri wa Mungu usiopimika ambao umejaa katika Kristo Yesu. Tunapoliamini neno lake ambalo ndio uzima, linalosababisha uzima kwenye maisha yetu. Anasema hivi kwenye kitabu cha Daniel sura 12 mstari wa 3, na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga. Niliwahi kufundisha hapa nikasema watumishi wa Mungu tunahitaji kuomba hekima. Ukiwa na hekima unang'ara kama mwangaza wa anga. Na wao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Unaona, kuna jambo la msingi sana ambalo lazima tulichunguze sisi kama kanisa, na kama Mungu anatuheshimu, anatuita wenye haki na anatuonyesha jinsi gani maisha yetu yatakavyokuwa mbele za watu. Tutakuwa mwangaza, tutakuwa nuru, tutakuwa kama jua, tutang'aa kama nyota milele na milele. Leo mbona watu wanalia? Tabu haziishi, kazi kulaumu sasa hivi serikali, maisha magumu, mafuta yamepanda, chakula kimepanda, serikali haileti chakula, serikali haimpi mtu maisha, serikali inasimamia miundombinu kwa sababu inakusanya kodi. Hakuna serikali inayopelekea mtu chakula nyumbani, haipo, haipo, haipo. Watakujengea barabara, watakujengea shule, watakujengea hospitali, lakini mwenye kuwajibika kupeleka mtoto shule ni wewe, kumnunulia uniform wewe. Mke wako akibeba mimba unampeleka mwenyewe, unampeleka hospitali, manesi ndio anawajibika kumzalisha. Kwa vitu vingine hatutakiwi kukaa tunavisema sema. Tufike mahali tubadilike. Hata ukisema uiombee serikali, unaiombeaje serikali? Unaombea huku ukilaumu, unamlaumu rais labda, unamlaumu kiongozi, waziri na nani. Ni kweli wanaweza wakawa ni makosa, lakini wale ni wanadamu na madhaifu yao, na hawezi kutimiliza kila kitu unachokitaka wewe. Ni kila mtu asimame kwenye nafasi yake, afanye mambo yake. Kwa hiyo anasema walio na hekima watang'aa. Hekima ni kujua nyakati, majira ya Mungu, na katika nyakati hizo zimebeba nini, majira hayo yana jambo lipi. Leo tunapokwenda kwenye mwaka wa kutoboa, watu wengi hawajajua maana ya kutoboa ni nini. Maana yake kuna ugumu mbele, lakini wenye haki watang'aa, watatoboka, watatoboa, watatoka, watavuka hiyo milima, kama ambavyo kipindi cha toka korona imeanza mpaka sasa bado wenye haki wanaendelea kung'ara, hata kama hawana pesa, hata kama uchumi wao sio mzuri, lakini hatutegemee uchumi wa nchi, hatutegemee uchumi wa ulimwengu. Sisi tunalishwa na Baba, tunatunzwa na Baba. Biblia inasema hivi, wao watalala njaa, wao watashinda njaa, wataona njaa, bali ninyi mtakula na kushiba. Wao watahuzunika, watalia, bali ninyi mtajaza kelele za furaha. Wao wataanguka, bali ninyi mtainuka na kutembea. Kama neno la Mungu linatupa matumaini ya kuendelea mbele katika neno la Mungu, katika ufalme wa Mungu, na huo ufalme wa Mungu ndio mfumo unaotuendesha, unaoshughulika na mambo yetu. Mimi nilikuwa napenda sana wimbo unasema, wa baraka wa baraka ni Yesu Bwana, asumbukia maisha yangu. Na nilikuwa napenda sana kuimba, na nilikuwa napenda sana kusikiliza, kwa sababu yuko anayetusumbukia na aliyetusumbukia tayari. Sisi tuamini kwamba tayari mfumo umeshatengenezwa. Unaona, kwa mfano sisi hapa sasa hivi tuna umeme. Umeme umeanzia wapi? Unakujaje kufika hapa? Kwa sababu kuna system au mfumo unaoendesha umeme mpaka ufike hapa. Kwa hiyo hata mbinguni ambako Mungu anakaa kwenye kiti chake cha enzi na ule utawala wake unashughulikia maisha ya viumbe hai ambao wanaishi chini ya jua. Sisi tunajitaabisha, tunajihangaisha na tunaanza kumshinikiza Mungu kwenye mambo yetu. Anasema hivi, waambieni wenye haki ya kuwa watakuwa heri. Nataka nikwambie we mwenye haki utakuwa heri.
Kama utaishi kwa imani. Anasema mwenye haki wangu akiishi kwa imani ndiye atakayependezwa naye, bali akisitasita roho yake haitakuwa furaha naye. Mungu anachukia kuona watoto wake hawana imani, wanashinda makanisani baada ya kwenda kufanya kazi. Leo ni siku ya Jumapili, usimpangie mshirika kwenda kukaa kanisani eti anaombea huduma. Omba wewe uliyeitwa. Mwache mshirika aende akafanye kazi. Mwache muamini aende kufanya kazi ili atafute sadaka ili ijenge ufalme wa Mungu. Usiwapangie watu majukumu ambayo hayapo, majukumu ambayo yanapoteza muda. Baada wewe kwenda kufanya kazi uzalishe mali, unashinda unaunguruma tu. Kuna watu wanashinda makanisani alafu hata nauli hawana, sadaka hawana, hawajanywa chai, akiugua na kufa. Alafu unaenda unasema Bwana ametoa, Bwana ame. Unaona? Kwa hivyo tunatakiwa kuwa waamini, kuwa waangalifu. Ndio maana lazima tuombe hekima ya Mungu ituongoze ili tuweze kung'ara na tuwe kama mwangaza wa anga. Na anasema waambieni wenye haki watakuwa heri, kwa maana watakula matunda ya matendo yao. Haya matendo sio kulala kanisani. Kipindi cha kilimo sasa hivi watu wamelima mahindi, wamelima karanga, wamelima maharage. Wao wako makanisani wanafunga na kuomba. Utapata muda gani wa kutumika? Kutumika sio kuomba, kutumika sio kulala kanisani. Kutumika ni kwenda kufanya kazi huko kwenye jamii, kumuonyesha Kristo. Alafu ukilima ukavuna, watu watamuona Mungu kwamba mikono yako imebarikiwa, watakula matunda ya matendo yao. Kwa hiyo lazima tubadilishe hata injili tunazozihubiri. Wewe umekalia dhambi tu, wewe kila siku ni kuwahubiria watu dhambi, waache dhambi. Hivi dhambi haiishi? Kwani Kristo alikuja kufanya nini? Kristo alikuja kutafuta na kuwakomboa waliopotea, wenye dhambi, akawahurumia, akawasamehe, wakapokea upendo wake, ili waendelee kuishi maisha mengine. Kisha maisha lazima yaendelee. Hatuwezi kuendelea kuwahubiria watu kila siku. Unawapa watu machungu machungu na matango pori yanawaumiza watu, hawana pesa, alafu unawaambia watoe, watafute, wafundishe namna ya kufanya kazi, wahimize walime, wahimize wafanye biashara, kila mtu awe na kazi yake. Waambieni wenye haki ya kuwa watakuwa heri, kwa maana watakula matunda ya matendo yao. Watu wengi wanakuja hapa sasa, anaweza akatafsiri habari ya matendo mabaya. Hatuzungumzii matendo mabaya, tunazungumzia jinsi unavyoamini. Mungu amesema nini juu yako, ukaishi kama alivyosema. Maana yake kuna kuapply kile ulichopokea, kuna kuimplement kwa lugha ya Kiingereza, kufanyia kazi kile ulichofundishwa, ukakiweka kwenye vitendo. Neno linageuka kuwa kitu. Watu walioanzisha viwanda walipokea ufunuo, walipata maneno ya uzima, wakayaweka kwenye vitendo. Leo tunahitaji watu wa Mungu wawe na viwanda, wamiliki viwanda, wawe na vitu ambavyo vinazalisha mali, waweze kucreate nafasi za kazi. Sasa wewe unakalia dhambi, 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 dhambi. Sasa mtu wa Mungu hataki kukemewa. Kila siku unakemea tu. Mwambie kitu kingine ambacho kinaweza kumfanya ajishughulishe na mambo mengine yanayohusu ufalme. Kazi ni sehemu ya ufalme. Kuwajibika kwenye nafasi yako ni sehemu ya ufalme wa Mungu. Kwa mfano mimi hapa ninapohudumia ni sehemu ya ufalme wa Mungu. Utatoka utaenda ufanye kazi, utakuwa mwaminifu kazini, utamtangaza Kristo kwa uaminifu wako, uadilifu wako, utimilifu ulionao katika kutenda haki. Wenye haki ni wale ambao wanasimamia majukumu yao au wajibu wao bila kusukumwa, bila kulazimishwa, bila kupigwa au kuzodolewa. Isaya anasema 60 mstari wa 21. Nimesema Isaya 3 mstari wa 10, waambieni wenye haki watakuwa heri, kwa maana watakula matunda ya matendo yao. Na Isaya 60 mstari wa 21 na 22 anasema watu wako nao watakuwa wenye haki, nao watairithi nchi milele. Mdogo atakuwa 1000 Maana yake ni maongezeko. Sasa wewe una kanisa la watu 10, unasema hata tukibaki watatu tunaenda mbinguni. Kwa nini neno la Mungu linasema mdogo atakuwa 1000? Maana yake ni maongezeko. Na hata ukisoma habari za Mungu anamwambia Adamu, mkazaane mkaongezeke mkaijaze nchi. Wewe unasema wapungue wafe. Kwa hiyo una violate sheria ya Mungu, amri ya Mungu, una violate neno la Mungu linaloagiza watu waongezeke. Hata kibiolojia wazaane waongezeke, kiroho wazaliwa waongezeke. Kanisa linahitaji kuwa na multi mega church, yani kanisa liwe na watu. Maono madogo ni sawasawa na maono ya kuku. Jana nilisema tusiwe na maono madogo kama ya kuku. Kuku hana maono makubwa. Every day ana chakula pale na anachokitafuta akijui. Lakini tai huwa analenga shabaha. Na tai ali mizoga, tai anaona kutoka mbali, tai anawinda mawindo, anakula mawindo. Wana wa Mungu lazima tule mawindo. Ndio maana ya kula mema ya nchi. Mwaka huu hata kama utaingia mwaka kesho wa kutoboa una madeni, usiofu. Mwanzo wa deni ndio mwanzo wa utajiri. Itakulazimisha uweze kupambana ili uweze kujikomboa kutoka kwenye madeni. Na Mungu atakapoona bidii yako atakuletea watu wa kuja kusapoti kuhakikisha huduma yako inasonga mbele. Umekuwa na madeni ndio, lakini madeni yametokana na maendeleo. Maana madeni yanasababisha maendeleo. Unapotafuta pesa ya madeni au unakopa, maana yake unataka kupata maendeleo. Mtume Paulo akiliandikia kanisa wakati ule, kanisa la Waefeso sura ya 3 mstari wa 8, anasema mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, nalipewa neema hii ya kuwahubiri mataifa utajiri wake Kristo usiopimika, utajiri wake Kristo usiopimika, na kuwaangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo, ambayo tangu zamani zote ilistirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote, ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka, aliyelijenga kanisa lake, ulimwengu wote ujulikane na siri hiyo ijulikane, iliyokuwa imefichwa au imestiliwa katika Mungu, ikafunuliwa kupitia Kristo Yesu. Utajiri usiopimika uliletwa na Kristo. Kristo ana utajiri usiopimika, wana wa Mungu, na wote walio ndani yake ni warithi pamoja naye, wana utajiri usiopimika. Kutokana na utajiri huo tunajazwa kila kitu tunachokihitaji. Utaniambia kwa nini? Mahitaji haya ni ya kiroho, kiakili, kimwili. Ndio maana nimesema total package. Huwezi kufanikiwa kiroho peke yake, ni lazima na kiakili ufanikiwe, ni lazima na kimwili ufanikiwe. Mtu akikuona, zamani sisi tulipokuwa tunaenda kushuhudia tukiwa bado vijana, mtu anakuangalia kuanzia chini pale miguuni, umevaa nini? Ukiona umevaa kanda mbili malapa, alafu nguo imetoboka toboka, alafu umevaa tai, umebeba Biblia, hujui pa kuanzia wala pa kuishia. Unakaribishwa sebuleni pale, unapewa chai na unapewa na nauli ya kurudia. Ndio injili imeishia hapo. Watu walikuwa wanatuita walokole. Maana ya walokole ni watu wasiokuwa na akili. Na hili neno lilianzia Uganda, wanaitwa balokole. Sasa huku limefika, lakini wanadhani kujiita mlokole ndio maana, lina maana sana. Sio neno la sifa.
Watu walikuwa wanatembea wanafunza miguuni, wanaimba tumtendeleze Yesu, oli mwana gwendiga. Walikuwa wanamtendeleza Yesu tu, wanaitwa watu wa kutendeleza tendeleza. Yaani watu wasiokuwa na kazi, hawana mipango, hawana malengo, wanaishi tu kwa kutendeleza, wanatembea tu. Kulikuwa na mama mmoja kwetu alikuwa anatembea anaimba tumtendeleze. Anaita dini ya tumtendeleze. Hana viatu miguuni, amejaa funza. We utaokoka ukimwangalia mtu alivyo? Maana mtu anavutwa na haiba yako na hali yako na maneno yako mazuri yaliyojaa hekima, maneno yako yaliyojaa maarifa. Sio naropoka tu unasema okoka, acha dhambi. Hiyo haimfanyi mtu kuacha dhambi. Mtu anaacha dhambi kwa sababu amemjua Kristo, amemwamini Kristo, na anayemsababisha mtu aache dhambi ni Kristo mwenyewe aliyeko ndani yake, sio kwa maneno yako. Kwa hivyo, wana wa Mungu, hakuna sababu ya Mkristo kuishi maisha ya kupungukiwa. Narudia tena, hakuna sababu ya Mkristo kuishi maisha ya kupungukiwa. Lazima apate pesa, ajikimu kwenye mahitaji yake, apate pesa za kutoa sadaka, apate pesa za kutoa mafungu ya kumi, sio moja ya kumi, mafungu ya kumi, kwa sababu ni lazima, kwa sababu mafungu ya kumi ni ya Mungu, ni kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu, si kwa ajili ya wachungaji kula. Kwa hivyo, mwana wa Mungu, ili tuweze kumgusa Mungu na aweze kuachilia vitu vilivyo vyema kwetu, ni lazima tubadilike. Tunaitwa wenye haki kwamba tutang'ara, lakini wangapi wanaong'ara? Kuanzia mioyoni kuja nje, tunang'ara kweli? Unaweza ukang'ara nje kama watu wa mataifa, lakini ndani kuna giza. Kwa hiyo vitu vyote vinatakiwa viwemo ndani ya huyu mtu ambaye anasema ameokoka. Nilikataa neno la kuitwa mlokole. Mimi sio mlokole, mimi ni mwana wa Mungu, mimi mtu wa Mungu. Maana ninajua ulokole ni ushabiki wa Yanga na Simba. Unashangilia, unalia au unagombana na watu. Mwisho wachezaji wanaenda kugawiwa pesa, wanapewa majumba na magari. We mshabiki unatoa pesa zako, unaishia hivyo. Lakini ukisha kuwa mwana wa Mungu, unaishi kwenye ufalme. Hata Yesu alisema, alitoa mfano, akasema mtumwa hana haki. Mtumwa hawezi kuingia kwenye chumba cha baba yake, cha bwana wake, lakini mwana anaruhusiwa kuingia chumbani. Anajua hata siri za chumbani kwa baba yake kwa sababu ni mwana. Kwa nini leo watu wengi wamebaki kuwa watumwa? Utumwa sio kutenda dhambi tu. Unaweza ukawa mtumwa wa mawazo kwa kutokuamini kile ambacho Mungu amekiahidi au alichokisema. Kwa hiyo hakuna sababu wewe Mkristo kuishi maisha ya kupungukiwa. Ikiwa Kristo yuko ndani ya moyo wako na anaishi pamoja na wewe, utajiri wake usiopimika unatakiwa uwe ndani yako. Utajiri maana yake sio kuwa na pesa peke yake, sio kumiliki majumba peke yake. Hekima ni utajiri. Akili, kuwa na akili nzuri mbele za Mungu ni utajiri. Kuwa na nguvu za kupata utajiri ni utajiri tayari. Kuwa mbunifu wa mambo mbalimbali yanayoweza kusababisha wewe upate pesa ni utajiri. Kuwa na afya bora ni utajiri. Kuwa na amani ni utajiri. Wangapi hapa wana mamilioni ya pesa lakini hawana amani? Ni makelele, ni magomvi na kadhalika. Ni lazima tujiulize, kwa nini leo watu wa kanisa ni wanyonge, hawana kitu, hawana uwezo? Wao wanakuwa wa mwisho. Anasema hamtakuwa mikia, mtakuwa vichwa, mtakuwa vichwa wala hamtakuwa mikia. Leo mbona mikia ni mingi? Mbona watu wengi wako nyuma? Nilikuwa nasema na watu hapa, watu wengi wanapenda maneno majungu, Kuona wenzao wameharibikiwa. Ukiwa na roho ya kichawi huwezi kufanikiwa. Unakosa hata nauli. Unataka upewe kila siku nauli ya kwenda kanisani, nauli ya kama mnaenda kwenye kazi ya Mungu, unatakiwa ubebwe tu, usiwe mbebwaji. Usipende kubebwa. Mtu aliyesheheni Mungu anambariki, yani moyo wake uko wazi, uko tayari kufunguliwa. Wakristo waishije katika ushuhuda wa wokovu ndani ya Kristo wakati wanaishi katika ulimwengu wenye hali ngumu kiuchumi? Unawezaje kumshuhudia Kristo wakati unaomba unaombaomba? Nilikuwa naona watumishi wa Mungu wanaenda stendi, wanafundisha habari za Yesu, acha dhambi, uende mbinguni, sijui nini, Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Akimaliza anatembea na kopo. Jamani, mnisapoti, ninunue maiki, ninunue spika. Hiyo ni ombaomba. Mtu wa Mungu hataki kuwaomba watu. Watu wanatakiwa walete, maana yake kuna nuru, kuna mvuto. Ni kumwaibisha Kristo. Ni kama mimi hapa nina watoto sasa nianze kuambia watu, jamani, watoto wangu hawajapata uniformu, naomba mnisaidie. Mchungaji, wewe kazi yako ni kuombaomba washirika tu. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Ni jambo la kujiuliza. Kwa nini utajiri huu wa Kristo usiopimika hauonekani katika maisha ya Wakristo wengi? Kwa nini? Au wachungaji labda tumekosea, kuna mahali tumewakosesha watu. Hatuwaonyeshi njia ya kweli, hatuwaelekezi ukweli. Kwa nini? Wakristo wengi wanaishi katika ushuhuda wa wokovu ndani ya maisha yao wakati wanaishi katika ulimwengu wenye hali ngumu kiuchumi. Ni kweli umeokoka, lakini ukiambiwa kutoa 10,000 tu, makanisa mengine wanaweka sadaka wanaweka kiwango kabisa, wiki inayokuja 5,000 5,000 kila mtu. Kama mko 5,000 5,000, kama mko 5,000, maana yake kila mtu akija na 5,000 5,000 ni milioni 25 hapo zimelengwa. Sisi makanisa yetu hatuna kiwango. Ameleta 200, 500, sawa, 1,000, ameikunja kunja kama imeliwa na ng'ombe vile, analeta. Hatuwezi kuwa matajiri kama hatujajua maana ya uchumi. Kristo ni utajiri. Kumpata tu Kristo peke yake ni utajiri. Maana afya, mimi nikiangalia kwa mfano, mimi umri wangu nilio nao na uwezo nilio nao kimwili, kiroho, nashangaa. Zamani mimi nilikuwa mbovu, afya yangu mgogoro. Lakini baada ya kumpata Kristo, Mungu ameniuisha, amenifanya kuwa kiumbe kipya. Anasema hata tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kiumbe kipya maana yake unaanza upya, maisha yako unaanza kupewa upya. Umri anzia pale ulipookoka, ulipomjua Kristo ukampokea, ukawa kiumbe kipya, unapewa maisha mengine mapya, unaanza upya. Tazama, ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Kwa hiyo wewe ukiwa ndani ya Kristo ndio maana unaitwa mwenye haki, atakayestawi, atakayeng'ara, atakayeangaza, utakuwa kama mwangaza. Umepewa maisha mapya. Lazima utembee katika upya wa uzima. Utembee katika upya wa uzima. Akili yako iwe na uzima. Maisha yako yawe na uzima. Upya ni uzima. Narudia tena kuuliza, kwa nini utajiri huu wa Kristo usiopimika hauonekani katika maisha ya Wakristo wengi? Ni wachache tu ambao wana nafasi labda za kazi, wana nafasi labda za kiuchumi kutokana na familia walizotoka, lakini wengine ambao sasa ni kapuku, yani hajui aanzie wapi, maisha anayoona ni magumu sana, anatamani kufa. Nipewa ushuhuda kwamba mtu mmoja alijinyonga Huko Mbulu juzi juzi hapa nitumia message, nilisikitika sana. Unajinyonga ili iweje? Kisa deni, alafu unajiita Mkristo. Mkristo anajinyonga eh? Umefufuliwa huko ukawa mzima, alafu leo unaenda kujiua kisa unaogopa aibu. Anasema hivi, ni heri fedhea kuliko aibu, au ni heri aibu kuliko fedhea. Ni heri aibu kuliko fedhea. Sasa ile ni fedhea kwa watoto. Unawaachaje hao watoto wakati umejinyonga pale mtaani? Wanaweza kumshuhudia nani leo? Usikimbie deni, usikimbie deni. Madeni wewe unayakabili, unayalipa. Wakristo wengi wanaishije katika ushuhuda wa wokovu ndani ya Kristo wakati wanaishi katika ulimwengu wenye hali ngumu? Lakini ukisoma maneno ya Mtume Paulo kwa kanisa la Wafilipi anasema hivi, sura ya 4 mstari wa 9, na Mungu wangu, hiyo ni dua akiwaombea kanisa la Wafilipi, na Mungu wangu atawajalizeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Maneno haya aliwaambia Waefeso. Utajiri uliomo ndani ya Kristo ni utajiri usiopimika. Alafu anasema atawajalizeni katika kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo watu wengi wanahubiriwa Kristo Yesu au wanahubiriwa Yesu wa makaratasi, wa kwenye sinema, lakini huyu ambaye anaweza kuwa halisi akabadilisha maisha ya watu hawa, akasababisha vitu wasivyokuwa navyo vikawepo. Kwa sababu Mungu anasababisha yale yasiyokuwepo yanakuwepo, yale wasiokuwa nayo wanakuwa nayo kwa sababu yuko mtenda miujiza. Kuna wimbo unaitwa Miracle for You. Miracle for You. Kila mahali unapoishi wewe ni muujiza unaotembea, na muujiza huo lazima ukufuatilie nyumbani. Anasema na baraka hizi zitawapata, zitawafuata, zitawakuta kila mahali utakapokuwa, shambani, mjini, kazini, shambani, wapi, njiani, kokote uamkapo, utokapo, baraka za Mungu zinakuwa juu yako. Ndio anasema waambie watakuwa heri, waambieni wenye haki watakuwa heri, maana yake watakuwa baraka. Leo mbona hatuko baraka kwa watu? Tunawaua watu kwa midomo yetu, tunawaua watu kwa matendo yetu, tunawaua watu hata kwa mahubiri na mafundisho, baada ya kuwainua, kuwajenga hawa watu. Waishije katika ushuhuda wakati wanaishi katika hali ngumu? Watumishi wengi wa Mungu, kwa mfano wachungaji, wainjilisti na kadhalika, waishije katika kumtumikia Mungu vizuri bila kupoteza ushuhuda wao wakati wanaishi katika mazingira yenye maisha magumu kiuchumi? Hapo utaniambia ni kweli. Mchungaji, unaamka asubuhi kwenda kuomba ugali, sukari, unga wa uji wa mtoto, au ukiona aibu unaenda kulia mle kanisani ili watu wakuhurumie. Haya sio maswali mepesi kuweza kuyajibu, lakini muhimu yatafutiwe ufumbuzi kabla hatujaanza kuyajibu. Katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 anasema naye, yani Yesu Kristo, alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu. Kwa kusudi gani ambalo Bwana Yesu Kristo aliliamua kuwaweka hawa katika kazi yake kwenye nyumba za ibada makanisani? Ule mstari wa 12, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu. Unaona, kumfahamu sana mwana wa Mungu, yani Kristo. Bado watu hawajamfahamu sana Kristo.
Hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupa kule na kule, huku na huku, na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila za watu. Kwa hiyo vitu vingi vina hila ndani ya watu, hila ndani ya watumishi. Ndio maana watu wanachukuliwa na upepo wa kila elimu huko na kule, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu, lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo. Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikamanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadiri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, uukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Mambo yote yanakusanywa katika upendo. Tukisoma mistari hii tunaweza tukapata kufahamu ya kuwa hao wanaotajwa hapo juu ni watumishi wa Mungu katika Kristo. Na watu hawa wana wajibu maalumu waliopewa na Mungu. Pia ni muhimu kukumbuka kuwa sisi sio hao peke yake waliotumwa kazini na Kristo, lakini kila Mkristo anao wajibu wake wa kufanya jambo. Tusome kitabu cha Injili ya Yohana sura 17 mstari wa 18. Anasema hivi: wao si wa ulimwengu huu. Tuanze mstari wa 16. Wao si wa ulimwengu huu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu huu. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Kwa hiyo kila mtu ametumwa, kila mwenye haki ametumwa ulimwenguni kuwa nuru ya mataifa, kuwa mwangaza wa mataifa, kuwa jua la haki, kuwaangazia wenye haki na wasio haki, ili waweze kumkubali Kristo kwa upendo. Na kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 4 mpaka wa 8. Warumi sura 12 mstari wa 4 mpaka wa 8. Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliopewa, ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadiri ya imani; ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yenu; mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Kwa hiyo tunaona kila Mkristo ana wajibu wake, ana nafasi yake ya kutenda. Naamini kabisa ya kuwa tukimfahamu Mungu vizuri, aliwezaje kuwatunza watumishi wake katika Biblia, tutakuwa tumepata mwangaza wa jinsi ambavyo tunaweza kutambua jinsi ambavyo Mungu anawatunza watumishi wake hadi leo. Ni budi tukumbuke ya kuwa yeye ni yule yule aliyekuwepo mwanzo na aliyepo sasa na atakayekuja. Kitabu cha Ufunuo sura ya 4 mstari wa 8, yeye ni yule, yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele, kama Waebrania sura ya 13 mstari wa 8 nasema yeye ni yule aliyepo, aliyekuwepo, atakayekuja. Ufunuo 4:8. Baada ya kuweza kusoma maneno haya katika Biblia kwa makini, nimeona ya kuwa kuna njia nne ambazo mtu wa Mungu au Mungu amekuwa akizitumia kuwahudumia watumishi wake.
Kuwatunza watumishi wake na watu wake. Na naamini hata hivi leo Mungu atatumia njia hizo hizo kuweza kukutunza, kukupa mahitaji, kuwa sustainable au kukusustain au kukutosheleza kama yeye alivyochagua. Mungu ana njia nyingi. Mungu anaweza akakupa kazi ya ajira. Katika ajira yako hiyo ukapata posho, unaitwa mshahara. Kwa hivyo Mungu anatumia watu wakulipe mshahara au ujira kufuatana na kazi unazozifanya. Kwa hiyo tunaona Mungu yuko tayari kumpa mtu kazi ili apate mshahara. Hiyo ni baraka inayotoka kwa Mungu ili uweze kuwa sustainable, kuwezeshwa, kupata utoshelevu. Inawezekana hata huo mshahara hautoshi, lakini neema ya Mungu yatosha. Mtume Paulo anasema neema ya Mungu yatosha, ya kutosha. Tunapokuwa wadhaifu kimwili, neema ya Mungu inatufanya kuwa na nguvu. Tunapokuwa tuna mapungufu, huo mshahara mdogo tunaopata, Mungu anatuwezesha kuishi. Kuna watu hapo wanapata mshahara mdogo sana, lakini anaweza kulipa kodi ya nyumba, anaweza akasomesha watoto, lakini unajiuliza hizi zingine zinatoka wapi? Lakini kuna mahali amekuweka ili uwe taa au uwe nuru. Hiyo nuru inavutia wadudu. Hebu chukua mfano. Sisi kwetu kule kuna senene. Wazungu wameleta utaalamu, maanake walikuwa wanaona mahala palipo na taa ndipo senene wanapoanguka. Wakatengeneza mitego ya senene. Wanaweka taa zile zinamulika sana, na senene wanapenda mwanga. Wanaenda wanajazana, kumbe wanaenda kupeleka utajiri kwa mtu mmoja ambaye amekuwa na maarifa ya kuwakamata wale wadudu. Kwa wewe ukiwa na nuru inayong'ara, una mvuto. Yaani mimi nataka nikwambie, hutaishi kwa kuteseka, hutaishi kwa maumivu. Yaani kila kitu Mungu atakupa, kwa sababu ndani yako kuna kibali, ndani yako kuna mvuto, ndani yako kuna nuru inayoangaza kuwavutia wale watu, kuvutia vitu vinafuata mwangaza. Ndio anasema mtakuwa mwangaza. Mungu atusaidie wana wa Mungu. Ni lazima tuishi katika mapenzi ya Mungu kama yeye atakavyo. Kama yeye atakavyo, sio kama sisi tutakavyo. Tusilazimishe vitu au tusilazimishe mambo tukidhani kuomba ni kushinikiza au kulazimisha matakwa yetu. Ubinafsi ndio umejaa. Tunataka tupate sisi, Mungu akose. Tunataka vitu vya Mungu, lakini Mungu hatumtaki mwenye kusababisha hivyo vitu vipatikane. Hatumsikilizi, hatumtii. Tunafikiri kutii ni kufunga. Watu wamekazania kufunga, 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 kuomba, kuomba, kuomba. Hakuna kanisa la maombi. Kanisa ni Yesu Kristo, na kanisa ni mwili wa Kristo, na Kristo ni kichwa cha kanisa, na huwezi kujimegua hapo. Katika nyakati hizi mwanadamu ameendelea kuteseka. Kwa nini ameendelea kuteseka? Kwa sababu hajui kiini na chanzo cha maisha yake yenye uzima ya baraka. Mungu atusaidie. Jana niligusia nikasema watu wengi hawajajua ni jinsi gani unaweza ukagusa Mungu, ni kutumia password. Nikatoa mfano, simu yangu hii huwezi kuifungua mpaka utumie fingerprint, alama za kidole. Ukigusa tu hapa simu yangu inafunguka. Wewe kidole chako hakiwezi kuifungua simu yangu, kwa sababu hii simu imeshasajiliwa kwa kidole changu, sio kidole chako. Na Mungu anahitaji utumie kanuni zile funguo za ufalme kuyaendea mambo matukufu ya Mungu, mambo ya uzima ya Mungu, uweze kula mema ya nchi. Tunakaribia kumaliza mwaka wa kula mema ya nchi, lakini kuna bado watu ambao hata mema ya nchi hawayajui.
Mafundisho haya yakusaidie kumjua Kristo sana. Kuna wimbo tulikuwa tunapenda kuimba, nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu zaidi na zaidi. Huwezi kula mema ya nchi kama hujamjua mwenye mema. Na mema yanaanzia wapi? Yeye ndio mwanzo, ndio asili ya mema. Kristo ndio asili ya mema. Kristo ndio chanzo cha mema yote. Yeye ni yote katika vyote na ndani ya yote. Huwezi kufanikiwa kiroho ukafanikiwa kimwili tu, kiroho tu bila kufanikiwa kiakili na kimwili. Watu wengi akili zao zimepofuka. Haleluya. Bwana wa Mungu, mimi ningependa niishie hapo. Kesho Mungu akinibariki nitaweza ku zaidi kama Mungu akinipa neema ya kuishi.
Amen. Barikiwa mtu wa Mungu.
Amen.